Kwa majina naitwa Yusuf Chipo, kocha mkuu Mtibwa Sugar FC. Mtibwa tunaendelea vizuri. Ligi mwaka huu tulianza vizuri, tumekuwa na mwenendo mzuri pale mbele, takriban karibu mechi 9, mechi 8 tumekuwa tuna perform kweli. Kisha katokea jambo kidogo la utawala likatutingisisha, lakini sasa mambo yamerudi salama na naamini tuko tayari kuendeleza matokeo mazuri kwa Mtibwa ambayo ndio nguzo kubwa ya Mtibwa mwaka huu. Kama tungelitokea lililotokea, basi tungelikuwa tuko pahali bora zaidi. Ila bado hatujachelewa, naamini katika mechi zinazosalia tutajitahidi na turudishe sura yetu ambayo ndio ile tulianza nayo mwanzoni pale katika ligi. Tuone kama tunaweza maliza katika namba nzuri zaidi pale juu kidogo. Na kwa kipindi kirefu sisi tunapata matokeo, aidha twashinda, twapata sare. Baada ya mambo yaliyotokea kidogo akatupatia mshtuko, sasa hizi watu wamerudi vizuri. Naamini mechi zinazokuja tutarudi kwa asilia yetu vile tunafaa kuwa. Kwa kweli kwanza Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu nzuri na wachezaji wazuri. Sisi tunawapatia heshima yao, lakini na sisi Mtibwa pia tuna jambo letu. Vile unavyosema tumekuwa na mwendelezo mzuri sana hapa Jamhuri. Tuamini kwamba tukijipanga vizuri, tukikuwa na concentration mzuri, tutafurahia kazi yetu kazini na tutajifurahisha sisi wenyewe na mashabiki wetu. Maana cha msingi ni kupata matokeo. Tungependa tupate matokeo mazuri ambayo yatakuwa yanatusaidia sisi katika jukumu letu la kuboresha msimamo katika mwaka huu. Matokeo yale kufungwa tatu hapa, kufungwa tatu na Mashujaa, kwenda kupigwa tena tatu na Azamu, imeuma watu wengi na hasa sana wachezaji wenyewe. Na nisikufiche, pale katika uwanja wa mazoezi wamekuwa wanafanya zaidi ya ile inahitajika. Na naamini maybe hii ndio itakuwa mwanzo mpya kwao tena. Kila mtu ana ari ya kurudisha Mtibwa mahali ilipokuwa kivitendo. Kila mtu ana fatigi, hicho anachokipitia sisi pia tulikipitia. So naamini ni vile tutajitolea uwanjani kesho kutwa ndio kitakuwa kitu muhimu kutafuta matokeo. Hizi mechi kubwa ndio wachezaji utafuta. Manapo hapo ndio watu huzinduka tena upya. Ndio tumekuwa na matokeo masio mazuri katika mechi tatu zilizopita, takriban wiki 3 wiki 4. Lakini sasa hizo ni ndoto. Naamini wachezaji wana ari kubwa sana ya kutaka pia kuonekana katika mechi hizi kubwa. Na naamini watapambana kutafuta kile ambacho tutakuwa tunakihitaji hiyo siku ya Jumamosi.